Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: unzur kaifa darabu laka al-amthal fadallu fala yastati'una sabila. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni mwendelezo wetu wa nasaha kwa kijana Muhammad Eid kuhusu matamshi yake zidi na wanasuna. Lakini bahati nzuri ni kwamba kwa muono na mtazamo ni kwamba amefika mwisho katika utetezi wake, sababu tunachokitaka kwake ni hoja madhubuti katika hayo. Lakini kwa mara ya mwisho jana au juzi nikimsikiliza anasema mawahabi wanamgeuza mtume kwamba ni tatizo na wala si tatizo. Pia akisema kwamba Muhammad Ishaka asiheshimiwe, anakaribishwa katika misikiti. Pia akasema kwamba lengo ni kuyakejeli maulidi, lengo la mawahabi ni kuyakejeli maulidi. Alafu akasema kwamba Salim Abdurrahim Barian, hebu mpe Muhammad Ishaka kitabu kilichotungwa ni wanasuna waliokuja kutoka Madina wakaja Tanzania, Waarabu, wakasema wakatunga kitabu hiki Arbauna Yauma fi Tanzania, hebu mpe Muhammad Ishaka wasomee watu. Pia Muhammad Ishaka anachukua vipande vipande tu kwenye kitabu hiki cha Saiqa. Huyu ni mharibifu tu, msimpatilize. Mwisho akasema kwamba mwenzenu Muhammad Bakari katunga Asaiqa, na nyinyi tungeni yenu hiyo Asaiqa. Hii tukaona kwamba kafika mwisho, hana hoja. Ni kwamba hajaleta hoja inayozuia au inaonyesha kwamba kweli kitabu hiki Sheikh Muhammad bin Abubakar kakiri kwamba maulidi si ibada, hajaleta hoja. Na hii ndio tunachomuomba kwamba jitahidi Sheikh, usiwe na haraka, tulia, fanya utulivu, ili ukinyanyuka basi kuwe na hoja yenye kuelekea. Lakini bahati nzuri ni kwamba kwa papara alizokuwa nazo kafikia kuishia hapa.
Tuchukulie wapi? Tuchukulie, tungeni asaika yenu, ndio tunaondokea hapo. Tungeni asaika yenu. Swali au jawabu ni kwamba ingebidi tungefanya hivyo, lakini kwa sababu kitabu hiki hakija kataza, hakija kanusha maulidi kwamba si ibada, ni ibada, hakija sema. Na kwa sababu kitabu hiki kinatupa nguvu, kinatupa mwelekeo wa kwamba maulidi sio ibada, hatuwezi tukatunga kingine wakati hiki bado tunacho. Na kitabu hiki twakitegemea sana, kwa sababu labda nasema kwa faida, katika ndani ya kitabu cha Maulidi ya Barazanji kuna msemo huu: wabushiratil jinnu biidlali zamanihi wantuhikatil kahana. Kuna msemo huo, wabushiratil jinnu biidlali zamanihi. Sheikh Muhammad bin Ayub almarhum, nikiamini kwamba ni shekhe ana uwezo mkubwa wa kielimu, akasema ni makosa wabushira ni wabasharat, wabasharatil jinnu biidlali zamanihi wantahakat, sio wantuhikat. Sheikh Muhammad bin Ayub akasema hiki kitabu hapa pana makosa, hii wabushiratil jinnu si sahihi, hii wantuhikatil kahana si sahihi, sahihi ni wabasharatil jinnu biidlali zamanihi wantahakat, si wantuhikat. Akikosoa hivyo, tuko darasani anatusomesha. Sasa Sheikh Muhammad bin Ayub uwezo wake wa kielimu mkubwa, kaweza kukosoa kitabu kilichotungwa ni Barazanji kinachotoka mbali. Swali, atashindwa kukosoa kitabu cha mwanafunzi wake ambaye kamsomesha mwenyewe? Jawabu ni kwamba hapana, lazima kama atamkosoa. Je, Shekhe alipoandika kitabu hiki Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan alikitoa tu? Hapana, alikitoa akampa shekhe akipitie. Shekhe akakipitia kitabu hiki, kakiangalia mpaka mwisho, akakiruhusu kitoke. Kwa maana gani? Kwamba yaliyomo ndani yote ni sahihi, yaliyoko ndani ya Barazanji hayakuwa sahihi matamshi haya, wabushiratil jin. Sheikh akasema ni wabasharatil jin. Yaliyomo ndani ya kitabu wa Saiqa hakuyakosoa wala hakuyakataa, kuonyesha yote ni sahihi. Kwa hiyo tukisoma kitabu hiki tukisoma vile ambavyo amekikubali Sheikh Muhammad bin Ayub almarhum, tukisoma na tunapata nguvu sana, kwa sababu kitabu kimekubaliwa ni shekhe mwenye elimu sahihi. Ndio tunasema shekhe, ndugu yetu Muhammad, jaribu kutoa hoja kupinga hizi, usikatae bila kutoa hoja. Toa hoja kupinga hizi. Kitabu hiki As-Saiqa, ukurasa wa 4 kwenye mlango wa kwanza umeandikwa al-ihtifal bil maulid, al-ihtifal bil maulid, yani watu kufanya ihtifali kwa maulidi. Sheikh Muhammad bin Abi Bakar aliandika hivi: ayuha al-qari al-karim, ewe msomaji mtukufu, Nukaddimu ilaika nubdhatan min kalami baadhi almunkirina lilmaulid, tunakutangulizia sehemu katika maneno ya baadhi ya wanaokanusha maulidi. Litaqra'ahu binafsik, ili usome mwenyewe nafsi yako. Thumma nuaqibuhu bima yattadhihu lak, kisha tutaleta nyuma kile ambacho kitakuwa wazi kwako, ala annana ala alhaqi wassadad, ambayo sisi tu katika haki. Idha tafalna bilmaulidi nabawi, wakati tukifanya maulidi ya Mtume. Wa annahum, hawa wanaopinga, yukhtiuna ala fi fahmihim lihaqiqati almaulidi nabawi, wanakosea katika ufahamu wao kwa uhakika wa maulidi ya Mtume. Yatasawaruna tasawuratin fasida, wanaleta picha mbaya. Yabnuna alaiha masaila tawila, wanarefusha, wanajenga masali mengi. Wa munakashatin arida, na munakasha mpana. Wa hiya kullu habaun liannaha mabniya ala tasawuratin kama kulna fasida, yote wanayoleta ni habaa, kwa sababu wameyajenga juu ya sura kama tulivyosema mbaya. Sheikh Muhammad bin Abubakar katamka haya, alafu akasema fa ilaika nasa kalami Jazairi fi kitabihi al-Insaf, yani hebu sikiliza haya maneno ya Aljazairi kwenye kitabu chake Al-Insaf, fima qila fi al-Maulid min al-Ihjaf, ukurasa wa 31 mpaka ukurasa wa 32. Qala Sheikh Abu Bakar Jabir Aljazairi, amesema Jabir Abu Bakar Jabir Aljazairi anasema haya maneno Sheikh Muhammad bin Abi Bakar anayanukuu kwenye kitabu cha mpingaji, anasema ama hukmuhu fi sharia alislamia, ama hukumu ya maulidi katika sharia ya Kiislamu, fa innana natruku lilqari alkarim, sisi tumwachia msomaji mtukufu alifsah anhu, kuweka wazi hilo. Idh qad urifa min khilali hadha albahth, kumejulikanwa katikati ya kupekua huku, anna almaulida, kwamba maulid uhditha, yamezushwa fil qarni sabi faqat, yamezushwa kwenye karne ya saba tu. Wa anna kulla ma lam yakun ala ahdi rasuli sallallahu alaihi wasallama, ambacho hakikuwa wakati wa mtume wa ashabihi na masahaba zake, dinan ni dini, lam yakun lima ba'dahum dina, hakitakuwa watakaokuja baada ya hao kwamba ni dini. Wal maulidu fi urfi nnas alyawm, maulidi katika kawaida ya watu hivi sasa, lam yakun mawjudan ala ahdi rasul, hayakuwa yakipatikana wakati wa mtume wa sahabihi, na hayakuwa kipatikana kwa masahaba zake, wala ala ahadi ahli alquruni almufaddala, wala hayakupatikana wakati wa karne saba bora, yani karne bora, wa ila matla alqarni sabi, mpaka mchimbuko au mwanzoni mwanzoni wa karne ya saba, karni alfitani walmihan, karne ya fitina mitihani. Fakaifa yakunu idhan dina, vipi itakuwa ibada hiyo ni dini? Wa innama huwa bid'atun dalala, si vinginevyo ni bid'a potofu. Biqauli rasuli, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, iyyakum wa muhdathatil umur, ogopeni mambo ya kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila muhdatha ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Maneno ya Aljazairi yameishia hapa. Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhani akasema, qult, nasema naam, ndio.
Waislamu tuko pamoja sisi. Yani Sheikh Muhammad bin Abubakar al-Burhan kaandika maneno ya mpingaji kwanza, na mpingaji amesema kwamba hili jambo limezushwa, halikuweko katika karne bora. Karne bora ni ya masahaba na wanaofuatia, ila limekuja karne ya saba, karne ya mitihani na fitna. Sheikh Muhammad bin Abi Bakar anasema ndiyo, naam, ndiyo. Inna ijtimaa an-nas, hakika kukusanyika watu, ala samai qissati al-maulidi an-nabawi, juu ya kusikiliza kisa cha maulidi ya Mtume, amrun mustahdathun, ni jambo limezushwa. Lam yakun fi asri nubuwa, halikukuweko wakati wa Mtume. Bal ma dhahara illa fi karni sabi al-hijri, pia jambo hili halikujitokeza ila karne ya saba ya Hijiria. Shekhe anasema ndiyo. Sasa kama shekhe akasema ndiyo, sisi tukubaliana naye kwa hilo, hakuna haja sisi kutunga kitabu chetu kingine, kwa sababu shekhe kitabu hiki tukikubali. Shekhe akaendelea kuyazungumzia yaliyozuka baada mtume hayupo, akasema lakini nusailu lmunkirina, tuwaulize wale wanaokanusha, afayakunu dhalika wahdahu kafiyatan litasmiyatihi bid'atan dhalala, hivi ni maulidi tu ndio yanaotosha kusema ni bid'atun dhalala? Wa ilhaqihi bima qala alayhi anhu almustafa sallallahu alaihi wasallam, kwa yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisemaje? Iyakum wa muhdathatil umur, ogopeni mambo ya kuzuka. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwamba kila kilichozuka ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, pia man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, tuyatie huko maulidi tu kwamba ndiyo ambacho kimezuka. Sheikh akasema idhan, wakati huo falyujarridu hayatahum min kulli ma ustuhditha ba'da ahdihi alayhi salatu wassalam, hebu na watoe macho na waangalie kwa upana yale yaliyozushwa baada ya mtume kuondoka, na wayaangalie ni yapi. Sheikh anasema in kanu yastati'una fa inna kulla dhalika min albid'i, kama wanaweza na waangalie, kwa sababu hayo yote ni katika bid'a. Fa in qalu, wakisema inna maanani albid'atu fi din, tunakusudia bid'a katika dini tu. Qulna hal kana fi hadhihi, je, waulize ilikuwa katika ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam salatu tarawih 36 raka ma witri? Yani Sheikh anasema kwamba kuna mengi yamezushwa. Wakisema hapana, ni katika dini, anasema sasa waulize, je, wakati wa Mtume kulikuwa na tarawehe rakaa 23 pamoja na witri? Au hal kanu yatufuna sab'an baina kulli tarihatain, au walikuwa mtume akitufu kila baada ya rakaa mbili akitufu mara saba? Dhalika min albid'i fi dini, haya ni katika dini, katika bid'a katika dini. Yani Sheikh ana maana kwamba hata tarawehe rakaa 20 na witi rakaa 3 ni bid'a. Yani Sheikh Muhammad bin Abubakar al-Burhan anazidi kutuweka wazi kwamba maulidi ni bid'a, yamezushwa karne ya 7 ya Hijiria. Je, ni maulidi tu? Hebu angalieni vizuri kwenye kitabu hiki Asaika, kipi kimezushwa? Ni tarawehe rakaa 20 na 20 pamoja na witi rakaa 23. Sasa twasema Ansari Sunna Watanga wote wanaswali tarawehe rakaa 8 na witri rakaa 3, na Dar es Salaam hivyo hivyo, na Unguja hivyo hivyo, Nairobi hivyo hivyo, Mombasa hivyo hivyo. Sote twakiri kwamba tarawehe rakaa 20 ni bid'a. Kwa hiyo shekhe anatusaidia, ni kwamba shekhe anakubali kwamba kumbe tarawehe ni bid'a, anakubali shekhe, kaandika kwenye kitabu chake hiki. Sasa kuna haja gani sisi kutunga chetu kingine na hiki tukikubali? Je, hivi Sheikh Muhammad bin Ayub al-Marhum hakuyaona haya? Ameyaona. Na mbona kakipitisha? Ni kwamba ameyakubali. Ndugu zangu Waislamu, tunachokiomba kwa kijana Muhammad Eid ni hoja. Tunaomba hoja. Lakini hii kusema si mawahabi wa hivi, mawahabi wanamfanya mtume ni tatizo, mawahabi someni kitabu kimeandikwa ni Waarabu wamesema 40 Tanzania, hii haituhusu kwa sababu sio hatukutoka huko sisi. Tunachokitaka ni wewe utoe dalili zinazoonyesha kwamba ima Muhammad Bakari kakosea kwa hili au hayamo, au hayo mliyosoma ya hivi. Sheikh akaandika kwenye kitabu chake hiki Al-Maulidu wad-Din, maulidi na dini, lakini akatanguliza hivi Sheikh Muhammad Bakar al-Burhani akasema, ma yadullu ala anna al-munkirina, kinachojulisha juu ya kwamba wanaokanusha lihtifalati al-maulid, ihtifali za maulid, ma qawlihim innaha bid'a, pamoja na kauli yao kwamba maulidi ni bid'a, yudhifuna ilayhi annaha dinun, wanaegemeza kwamba ni dini, hasba intiqadi almuhtafilin, kiasi cha itikadi wanaofanya, wa ibadatan indahum, na ni ibada. Angalia Sheikh anasema kwamba wale wanaokanusha maulidi wanaegemeza kwa wale wanaofanya kwamba ni ibada na ni dini. Sheikh akasema subhanallah, subhanallah ya mshangao, man ambaahum hadha, nani kawafahamisha hao hilo? Yani hili kwamba kawafahamisha kwamba hili kwamba sisi twasema ni ibada. Sheikh anasema innana naqul, sisi twasema innal maulida nabawi, hakika maulidi ya mtume, lahu dalilun min ad-din, yana dalili katika dini, yashhadu lahu biljawaz, dalili ambazo zinashuhudiliza maulidi yanajuzu. Wala naqulu innahu dinun, lakini hatusemi kwamba ni dini, au min ad-din, au ni katika dini, au huwa ibadatu mashrua, au ni ibada iliyoshariwa, hatusemi hivyo. Sasa kama kitabu kimesema hivyo, sisi kuna haja gani kutafuta kitabu kingine tukitunge ili iweje, na wakati hiki bado tukikubali? Twarudia haya, Shekhe Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan alipoyatunga kitabu hiki akakipeleka kwa shekhe, shekhe ambaye ana uwezo mkubwa wa kielimu, twakubali hivyo, tuamini hivyo. Kwa nini tuamini hivyo? Mashekhe wa Tanga wote huko nyuma unaofahamu ni mashekhe wa Tanga walisema asiyeswali si kafiri, ni asi. Shekhe Muhammad bin Ayubu peke yake akasema hapana, ni kafiri, asiyeswali ni kafiri. Mashekhe wote. Na shekhe akawaambia, jamani, lau kwamba kuna mtu ana hadithi japo kipande cha hadithi kinachosema asiyeswali ni asi, asiyeswali si kafiri, nileteeni. Hakuna aliyeleta, hakuna aliyothibitisha. Na kama ni asi, shekhe akasema kama ni asi, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, wa man ya'si llaha wa rasulahu, mwenye kumwasi Mungu na mtume wake, fa inna lahu nara jahannam, malipo yake ni moto wa jahannam, khalidina fiha abada, hali ya kukaa milele katika moto. Sasa nini faida ya kuasi asiye kafiri? Kwa hiyo shekhe akamenyana na mashekhe wa Tanga nzima kwamba nini, Hadithi zote zinasema asiyeswali ni kafiri. Na kusudia uwezo wake mkubwa wa kielimu, asingetatizika na maneno haya ya Muhammad bin Abi Bakari kwenye kitabu chake hiki As-Sa'iqatul Muhriqa ala al-Firqatil Marika, asingetatizika. Kama shekhe hakutatizika, ameyakubali. Ndugu yangu Muhammadini, utafanyaje wewe ndugu yangu? Utafanyaje? Utasumbuka. Sasa mwisho waleta hoja ambazo hazina msingi, wasema mawahabi wanamgeuza mtume kuwa ni tatizo. Mtume atakuwa tatizo kwa njia gani? Na Mtume Muhammad kaja kuongoza watu, tunamkubali hilo. Jingine, Muhammad Isiaka asiheshimiwe. Je, ndiyo hoja kwamba maulidi si bid'a hiyo, kwamba sitaheshimiwa mimi? Haya, nisiheshimiwe. Je, itakuwa maulidi ni ibada? Itabakia ni si ibada, nikiheshimiwa nisiheshimiwe, basi itabakia ni ibada. Hivyo hivyo anasema Sheikh, baada ya kuambiwa atoe hoja, anasema lengo ni kuyakejeli maulidi. Maulidi hatuyakejeli, maulidi twayafanya, twayazungumzia kama alivyozungumza Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhani kwamba man ambaahum hadha, nani kawafahamisha hao hili? Innana naqulu, sisi twasema innal maulida nabawiyi, hakika maulidi ya mtume, lahu dalilun min ad-din, yana dalili katika dini, yashhadu lahu bil jawaz, dalili ambazo zinashuhudiliza yanajuzu. Wala naqulu innahu dini, lakini hatusemi ni dini, au min ad-dini, au ni katika dini, au huwa ibadatun mashru'a, au ni ibada iliyoshariwa. Sasa si twakejeli maulidi vipi? Na Sheikh kishatunga kitabu amesema hivyo. Muhammad Isiaka asoma vipande vipande, soma kamili wewe, soma iliyo kamili ili watu wakuelewe kwamba kipande hiki si sahihi, ndio hilo. Lakini washindwa kusoma hicho kipande, washindwa kusoma iliyo kamili, na wala hakuna iliyo kamili zaidi ya hivi. Ndugu yangu kijana, hapana, usiwe hivyo. Tunachokuomba wewe, toa hoja. Alafu sisi na kitabu cha 40 yauman fi Tanzania, wapi kwa wapi? Na sisi kitusaidie nini? Kimeandikwa haya, kimeandikwa, alafu tukisoma kinasaidia nini? Je, tukisoma kitabu hicho itakuwa ndiyo hoja ya kufaa kwa maulidi kwako wewe, au ndiyo hoja maulidi yanafaa kwa kitabu hicho? Hapana. Shekhe, kama umeshindwa ni hoja, tulia. Alafu nakuomba kijana, tulia kwanza, tulia kwanza, alafu ndio ukae ufikirie, utoe, upange, upange, alafu ndio uje uzungumze. Asaiqatul Muhrika, ukurasa wa 28, labda itakuwa hujapaona. Angalia ukurasa wa 28 katika kitabu hicho Asaiqatul Muhrika, kinasema hivi: innana naqul, sisi twasema, waqad qulna min qablu, tushasema sana huko nyuma, innal ijtimaa, hakika kukusanyika watu, liajli almaulidi nabawi sharif, kwa ajili ya maulidi ya mtume mtukufu, ma huwa illa amrun adiyun, halikuwa jambo hilo ila jambo la mila, walaisa minal ibadati fi shay'in, wala halikuwa katika ibada chochote. Sheikh anasema wahadha, na hili kwamba maulidi si ibada, ma na'taqiduhu, ndicho ambacho twakiitakidi, wanadinu Allah ta'ala bihi, pia tumwabudu Mungu katika hilo. Sasa kejeli wapi? Hiyo kejeli unaona kwamba maulidi anakejeliwa wapi? Nani anayekejeli maulidi? Sisi hatukipingi kitabu cha shekhe, wala hatujasema Shekhe Muhammad Bakari hana elimu. Ana elimu kubwa, katunga kitabu, maneno ndio haya. Shekhe anasema waliyatasawwar Waliyatasawaru man shaa ma tasawwar, na alete picha anayotaka mtu. Lianna al-insana, kwamba mwanadamu huwa almusaddaqu fima yaqulu an nafsihi, anakubaliwa yale anayosema mwenyewe. Wa haqiqati mu'taqadihi, na hakika itikadi yake, la ghairuhu, si mtu mwingine. Sasa Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Bukhari akasema mtu anakubaliwa yeye mwenyewe. Sasa wewe ukimkanushia, Sheikh anasema a si kweli, mwenyewe aliyesema ndiye anayekubaliwa. Sasa si hatukukubali Sheikh Muhammad, kwa sababu mwenyewe anasema waliyatasawwaru man shaa ma tasawwar, na alete picha mtu anayotaka. Lianna al-insana, kwamba mwanadamu huwa almusaddaqu, anakubaliwa fima yaqulu wa nafsihi, katika anayoyasema mwenyewe. Wa haqiqati mu'taqadihi, na hakika itikadi yake, la ghairuhu, hakubaliwi mtu mwingine. Sasa mwenyewe kasema ni maulidi si dini, si katika dini, si ibada. Mwenyewe kasema hivyo, ikiwa ni kipande, ikiwa ni nusu, ikiwa ni robo, lakini mwenyewe kasema hivyo. Alafu anasema mwenyewe anakubaliwa mwenyewe. Ndugu yangu Muhammad, sikiliza, hebu jitahidi kidogo, jitahidi mawili, jitahidi kusoma, jitahidi usome, au jitahidi kukwepa maneno ya maskani. Waambiwa watakushinda wale, watakushinda wale. Kubali tu kushindwa vishe. Tatizo na kasoro iko wapi? Muhammad An-Nawawi, Muhammad An-Nawawi ni shekhe ambaye ametafsiri kitabu cha Barazanji katika kufika mlango walamma tama min hamli shahrani ala mashuhuri, katikati akaleta hivi akasema, wa'lam, jua, anna al-i'tinaa bimaulidihi sallallahu alaihi wasallam, hakika kujiandaa na maulidi ya mtume min a'zami alqurbati, ni katika ibada kubwa. Wadhalika, na ibada hiyo yahsulu, inapatikana biit'ami ta'ami, kwa kulisha chakula, wa qira'ati alquran, na kusoma Qur'ani, wa dhikri alqasaidi nabawi, na kuzisoma kasida za mtume. Nataka Sheikh Muhammad Idi, hebu tulia, sikiliza vizuri hapa, sikiliza vizuri sana. Anasema Sheikh Muhammad Nawawi kwenye tafsiri, kwenye sherehe ya Barazanji inaitwa Madarij Sudi, kaangalie, anasema Shekhe, innal itina, hakika kujiandaa, bimaulidihi sallallahu alaihi wasallama, kwa maulidi ya mtume, min azamil qurbati, ni katika ibada kubwa. Lakini anasema wadhalika, ibada kubwa hiyo yahsul, inapatikana biit'ami ta'ami, kwa kulisha chakula, wa qira'ati alquran, kusoma Qur'ani, wa dhikri alqasaidi nabawi, na kuzisoma kasida za mtume, ndio inapatikana ibada hiyo. Sasa tuangalie, je, maulidi yasomwa kasida za mtume? Kwa maelezo ni kwamba yakisomwa kasida si za mtume, ni kwamba si ibada tena, kwa maelezo ya Muhammad Nawawi. Yani kasida zikisomwa sio za mtume, ina maana kwamba sharti zisomwe kasida za mtume Muhammad. Je, zikisomwa si kasida, haipatikani ibada hiyo. Je, twasoma kasida za mtume kwenye hayo maulidi? Hapo ndio pa kujiuliza. Mimi nasema kwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Sheikh Muhammad, unavyovijua hakuna kasida ya mtume hata moja kwenye maulidi, hakuna, hakuna. Sheikh Muhammad, hebu kakae utafute kasida ya mtume inayoimbwa kwenye maulidi moja tu utupatie. Hii kasida hii inaimbwa kwenye maulidi, yaimbwa hivi.
Lakini zote zinazoimbwa si za Mtume. Mfano, kuna Badawi. Badawi ni mtu wa Yemen, amefika mpaka Lamu. Wapo kina Badawi hapo Lamu. Alafu kuna Bani Alawi. Bani Alawi ni watu wa Yemen. Bani Alawi ni watu wa Yemen. Sasa kwenye maulidi tukiimba, twaimba kina Badawi, tunawaimba kina Bani Alawi. Ile ya mtume moja kwa moja, hii ni ya mtume safi kabisa, hamna. Nasema hamna. Hata kama utajitahidi, jitahidi, alafu ukijitahidi ukiipata uiimbe. Yaimbwaje? Hii ambayo si ya mtume yaimbwa hivi: bi rasulillahi wal badawi wa rijali min bani alawi salaku fil manhaji nabawi bi rasulillahi wal badawi. Yani bi rasulillahi na badawi, kwa mtume wa Mwenyezi Mungu na badawi, warijali na wanaume, min bani Alawi, katika Bani Alawi. Sasa haya ni mtume, Bani Alawi ndiye mtume. Bani Alawi ni mtume gani katika mitume 25? Ndio tukasema kwamba hili sasa ndio latia wasiwasi kwenye tendo hili la Maulid. Ndio Sheikh Muhammad bin Abi Bakari akasema la naqulu innahu dinun, hatusemi kwamba ni dini, au min ad-din, au ni katika dini, au hiya ibadatu mashrua, au ni ibada iliyoshariwa, hatusemi hivyo. Haya, sikiza nyingine ambayo hiyo pia hataji mtume, kama atajwa kama kibwagizo, lakini kuna watajwa kina Bani Alawi, kina nani wanaotajwa? Allah Allahu Allah Allahu natawasal bina bil fatih wa ibn Alawi Sayyid Saleh. Haya ni ya mtume hii, ni Ibn Alawi Sayyid Saleh. Haya, nyingine yaimbwa mke wa mtume Bi Khadija, Rabbi sala bi khuruma sayyidatina Khadija zawjati al-Mustafa jillana bil farija. Allahumma salli ala. Lakini asema Rabbi salaka bihurma, e Mola wangu wa haki, na kuomba kwa kijana cha kike hiki nani? Sayyidatina Khadija, bwana wetu Khadija, bibi yetu Khadija ni nani? Zaujat al-Mustafa, ni mke wa mtume. Ajil lana bil farija, tufanyie haraka kutupa nafasi sisi. Haya, bwana mtume. Sheikh Muhammad an-Nawawi anasema fala budda min qasdi al-yawm alladhi ulida sallallahu alaihi wasallam fihi bi'ainihi, pia hakuna budi, lazima ipatikane siku ile ambayo amezaliwa mtume kwa dhati yake, au lailati allati ulida sallallahu fiha min adadi ayami dhalika shahri bi'ainihi, au usiku ule ambao mtume kazaliwa kwa hisabu ya siku zile ya mwezi ule kwa dhati yake. Swali, maulidi ya Mnyanjani Alhamisi ya mwisho mfungo 6. Maulidi ya Moa Alhamisi ya mwisho mfungo 6. Maulidi ya Lamu Alhamisi ya mwisho mfungo 6. Je, tumepata? Ndio shekha akasema kwamba la naqulu innahu dinu, hatusemi kwamba maulidi ni dini au minad-din au ni katika dini au huwa ibadatu mashrua au ni ibada iliyoshariwa, hatusemi hivyo. Sasa tukisema hivyo hatuyakejeli maulidi. Twamuunga mkono Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhani kwenye kitabu chake hiki. Wewe unachotakiwa toa hoja, toa hoja. Lakini kusema muhadisi yake asiheshimiwe, ni nini nikiheshimiwa? Nikiheshimiwa ni dini au nikiheshimiwa ndio maulidi yafaa kwa sababu naheshimiwa? Au Someni Salimu Abdurrahim, mpe Muhammad Isihaka asome kitabu cha 40 Nawawi, cha 40 Nawawi Tanzania, cha tuhusu nini? Kina sheria gani? Je, ndicho kinachoeleza mtume alishuka Jumamosi? Hapana. Sheikh, jitahidi. Jitahidi sana na kuomba na nakunasihi sana kwamba umefanya haraka ya kukurupuka. Ni haraka. Sasa basi, Muhammad Nawawi anasema shati ipatikane siku ile ile mtume aliozaliwa kwa dhati yake. Je, ni ipi? Alhamisi ya mwisho mfungo 6? Hapana. Je, Alhamisi ya mwisho ya mfungo 6 Moa ndiko alikozaliwa mtume? Hapana. Je, Alhamisi ya mwisho Lamu ndiko alikozaliwa mtume? Hapana. Sasa Sheikh Barazanji anasema wakhtulifa fi ami wiladatihi, kumekhtalifiwana katika mwaka mtume aliozaliwa. Muhammad Nawawi anasema almashhur annahu ba'da alfili bi 50 yawman, kwamba alizaliwa siku 50 baada ya tendo la fili, yani baada ya tukio la ndovu kutaka kuvunja Alkaaba, mtume baada ya siku 50 ndo akazaliwa. Waqila ba'dahu bi 55 yawman, qila ni baada ya tukio la ndovu baada ya siku 55. Waqila bi shahri, qila ni kwa mwezi mmoja baada ya tukio la ndovu, mwezi mmoja ndo mtume akazaliwa. Waqila bi 40 yawman, qila ni siku 40. Waqila ba'da alfili bi 10 sinin, qila ni baada ya tukio la ndovu kwa miaka 10. Waqila kabla alfili bi 15 sana, qila ni kwamba tukio la ndovu kwa siku 15. Qila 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 qila. Sasa tutaipataje siku mtume aliozaliwa? Tutaipataje? Hatuwezi tukaipata. Wa fi shahriha, na katika mwezi aliozaliwa mtume pia anasema Barazanji haujulikani. Faqila fi Rabiul Awwal, qila ni katika mfungo 6. Wa huwa almashhur, na hii ndio ilivyoenea. Waqila ulida fil Muharram, kazaliwa mfungo 4. Waqila fi Safar, qila mfungo 5. Waqila fi Rabi'i Thani, qila kazaliwa mfungo 7. Waqila fi Ramadhan, qila kazaliwa mwezi wa Ramadhani. Waqila fi Rajab, qila kazaliwa Rajab. Sasa tushike lipi? Lipi? Ndio baada ya kufika hapa Sheikh Muhammad kwa elimu yake safi nzuri akasema wa nahnu naqulu fi kulli mahfalin, sisi twasema katika mahfal wa majma'i, na kila mkusanyiko, wa munasaba, na kila mnasaba twasema hivi, innal ijtima' bihadhihi alkayfiyya, kukusanyika kwa mfumo huu, amrun adiyun, ni jambo la mila, laisa minal ibadati fi shay'in, halikuwa katika ibada chochote. Narudia Sheikh Muhammad Idi, sikiliza vizuri. Hakuna kitabu kinachosoma chote siku moja, soma vipande vipande. Asoma vipande vipande tu. Ndivyo ndio kawaida. Ukifika chuoni waambia kalete safina, waleta safina tunaja, wasomesha kipande. Arkanul Islami khamsa, wasomesha nguzo 5, kwenda zako. Kesho wasomeshwa arkanul imani 6, kwenda zako. Kesho kutwa furudhu 6, wasomeshwa hivyo. Hakuna kitabu siku moja ukasomesha chote mpaka mwezika. Wasomeshwa vipande vipande. Na hiki kitabu tutawasomesha Waislamu kipande kipande. Utafika mahali wewe sasa lete hoja, twakuomba, narudia rudia sana, lete hoja. Unawachosha wafuasi wako, unawachosha sababu hakuna hoja za msingi. Ama hii Muhammad Isihaka hana nini, hiyo ishasemwa. Muhammad Isihaka ukifungua ukiandika Muhammad Isihaka utakuta kwenye maulidi kule shoto yashasemwa. Ishasemwa hayo mengi tu. Hujamuona mbwa kavishwa tai kwenye na TikTok, hujaona mbwa kavishwa tai, kavishwa nini, kavishwa koti na nini, hujaona hiyo inatokea hiyo, wala isikutie sio hoja kufaa kwa maulidi. Hapana, maulidi ni bid'a, ni bid'a kwa shekha anavyosema. Sisi twasema, anasema Muhammad Makala al-Burhan, wa nahnu naqulu fi kulli mahfal, sisi twasema katika kila mahfal, wa majma'i, na kila mkusanyiko, wa munasaba, na kila munasaba twasemaje? Innal ijtimaa bihadhihi alkayfiyya, kukusanyika watu kwa mfumo huu, amrun adiyyu, ni jambo la mila, walaysa minal ibadati fi shay, wala halikuwa katika ibada chochote. Sasa mwenyewe mtungaji wa kitabu asema ndio hivyo, wewe wasema a sivyo. Muhammad Isihaka ni hodari wa kutengeneza maneno akawatia maiti mpaka wakasema, wewe nawe ni hodari wa kuwakinga maiti, wakinga maiti, maiti mwenyewe kisha sema, kishamaliza wewe wamkinga, si kweli? Katunga kitabu. Allah anasema nun wal qalami wama yasurun, na hapo kwa kalamu, lakini unachoandika kwa ukiandika basi umekusha. Shekhe kaandika na kaandika yale ambayo ndio sahihi, tunayakubali. Hatuwezi tukakaa tukatunga kitabu kingine, hatuwezi. Na hatuwezi kwamba hatuna elimu. Cha nini tena kitabu kipo kinatuambia maulidi hayafai, maulidi bid'a. Shekhe akauliza, fahal yabka ba'da hadha inkarun limunkiri, je, kutabakia baada ya maelezo haya kukanusha kwa mwenye kukanusha? Hiki kipande hiki, innal ijtima bihadhihi alkayfiyya, Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan ndiye mwenye kitabu chake, anasema, alisema Muhammad Isihaka hiki kitabu anakisoma kwa elimu tupu bila kufahamu. Alhamdulillah, mimi nitakisoma kwa elimu na kufahamu. Tukenda huko ambako watakisoma kwa elimu na kufahamu, barabara 18 chini kule kuna msikiti wa Mahdi. Akasema ni kweli hicho kitabu ni changu, msemo huo upo, unasema hivi, innal ijtimaa bihadhihi alkayfiyya, kukusanyika watu kwa mfumo huu. Mfumo gani? Kuanza kusoma Qur'ani, atawasuli na kusoma Qur'ani na kuimba salatu ala nabii na kusoma mlango wa maulidi na kuimba kasda na kusimama kiamu na kula wali kama upo, kama hakuna maji. Kwa mfumo huu amrun adiyun, ni jambo la mila, walaisa min alibadati fi shay'in, wala halikuwa katika ibada chochote. Sisi tukapiga takbir, tulikuwepo. Sasa mwenyewe kaeleza hivyo, wewe wasema a Muhammad Bakari ana elimu, katunga swaika, tungeni yenu ya kazi gani? Kumbe hiki kipo. Wewe sasa ndugu yangu, hebu simama, simama vizuri kabisa, toa hoja. Msemo huu labda ni hivi na hivi na hivi na hivi, msemo huu ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, tukusikilize. Sheikh anasema je, baada hapa kuna kukanusha mwenye kukanusha? Lakini almusibata alkubra, lakini msiba mkubwa fi adami alfahmi, kukosa kufahamu. Msiba mkubwa sana kukosa kufahamu. Na ndugu yangu Muhammad Idi, nadhani ufahamu wako ni mdogo. Hilo si aibu wala situsi kukuambia hivyo, kuliko yeye kuambia watu ni waongo, lakini kuambiwa ufahamu ni mdogo ni mambo ya kawaida. Kubali. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na Shekhe Muhammad Idi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa mitume miujiza, na miujiza anasema Shekhe katika kitabu cha Hidayatul Atfal, almiujiza hiya al-amru al-mukhalifu lil'ada, miujiza ni jambo liko kinyume na kawaida. Tadharu ala yadi nabii, la dhihiri juu ya mkono wa mtume, burhanan ala sidqi da'wahu nubuwa, hali ya kuwa ni dalili juu ya ukweli wa kudai kwake utume. Anakuwa na miujiza. Sasa angalia mfano miujiza ya Nabii Saleh, Nabii Suleiman. Ikitokea miujiza kwa mtume, alafu Mtume Muhammad anaelezwa ni Mwenyezi Mungu, kumetokea kadha kadha huko nyuma. Na maana gani? Barazanji akisema kwamba wanatakat bihamlihi kullu dabatin liquraish, walisema kwa mimba ya mtume wanyama wote wa Quraishi. Ni fasihi, ni kwa lugha fasaha ya Kiarabu, astaghfirullah. Sasa je, walisemaje? Mbona Barazanji hatuambii walisemaje?
Nasema watu walitamka kwa lugha fasaha ya Kiarabu, walisemaje? Lakini angalia Nabii Suleiman katika safari yake na jeshi lake, usiku akafika sehemu kuna wadudu, sisi tunaita chungu chungu kwetu sisi Waswahili waita mdudu chungu. Yule mkubwa katika wale wadudu wakaambia wenzake, udkhulu masakinakum, udkhulu masakinakum. Kwa nini? Lialla yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun, asije akawakanyaga Suleimani na askari wake na hali ya kuwa wao hawajui ni usiku. Allah anamwambia Mtume Muhammad kwamba hata idha atau ala wadi namli, mpaka Suleiman na askari yake walipofika katika sehemu ina chungu chungu, qalat namla, chungu chungu alisema kuambia, ya ayuha namlu, e chungu chungu nyinyi, udkhulu masakinakum, ingieni manyumbani mwenu, la yahtimannakum Suleiman, asije akawakanyaga Suleiman wa junuduhu, na askari wake, wa hum la yashuruna, hali ya kuwa hawajui. Angalia, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad alivyozungumza mdudu chungu, kazungumza hivi hivi. Sasa Barazanji watuambia tu wanyama walitamka lugha gani ya Kiarabu, walisemaje? Mbona utuambii? Haya, Suleiman alisafiri katika safari yake, kulikuwa na ndege akiitwa Hudhud. Hudhud akakimbia. Alipokimbia Suleiman akasema, la uadhibannahu adhaban shadida au la adhbahannahu au la atiyanni bisultani mubin, nitamwadhibu adhabu kali au nitamchinja au aniletee hoja madhubuti. Akakaa si muda mrefu, akaja yule Hudhud kwa Suleiman, akamwambia Suleiman, ahatu bima lam tuhit bihi, nimeona huko mambo ambayo hukuyaona. Jituka min saba'in binaba'i yaqin, nimekujia kutoka Sabai na habari madhubuti. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, nimemkuta mwanamke akiwamiliki watu wa Sabai. Wa utiyati min kulli shay'in, kapewa kila kitu. Walaha arshun adhim, ana kiti kikubwa sana. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishams, nimemkuta yeye na watu wake wanaabudu jua. Min dunillahi wazayyana lahum shaitanu amalahum, shetani aliwapambia amali yao. Angalia sasa, Allah anamwambia Mtume Muhammad kwamba Hudhud ni ndege, alizungumza na Suleiman. Sasa Mwenyezi Mungu amueleza na Muhammad mambo yaliyozungumza Hudhud na Suleiman. Wewe ukituambia wametamka wanyama wa Kikuraishi kwa lugha fasaha Kiarabu, hey, walisemaje? Watabasharat wuhushul masharik wal magharibi wa dawabu al bahariya, walipeana habari samaki wanyama wa mashariki na wa magharibi na samaki wa baharini walipeana habari, walisemaje? Ndio tunawa mashaka nao. Ndio Sheikh Muhammad akasema kwamba fa idha qala alqa'il, akisema msemaji, hadhihi ibadatun mashru'atun bikaifiyatiha, kwamba haya maulidi ni ibada iliyoshariwa kwa mfumo wake huu. Naqulu lahu aina dalil, tunamwambia wapi dalili? Fa idha qala hadhihi ada, akisema hapana, maulidi kwa mfumo huu ni mila, naqulu lahu, tunamwambia isna matasha, fanya utakavyo kwenye mila yako. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na Shekhe Muhammad Idi anasema Shekhe Muhammad bin Abubakar al-Burhan kwenye kitabu As-Sa'iqatul Muhrika, twamkubali, anasema fa idha qala al-qa'il, akisema msemaji yoyote, hadhihi ibadatun mashru'atun bikaifiyatiha, kwamba haya maulidi ni ibada iliyoshariwa kwa mfumo huu, naqulu lahu aina dalil, tunamwambia wapi dalili? Yani dalili ya ibada ya maulidi iko wapi? Imetafutwa ni wanazuoni wenye elimu zao, wametafuta hawakuiona. Mmoja ni Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhani, katafuta hakuiona dalili ya maulidi. Sasa anasema msemaji akisema kwamba ni ibada iliyoshariwa kwa mfumo huu, tumwambia dalili wapi? Fa idha qala hadhihi ada, akisema maulidi kwa mfumo huu ni mila, naqulu lahu, tunamwambia isna ma tasha, fanya utakacho. Mfano Sheikh Muhammad bin Abubakar al-Burhan na Sheikh Hussein bin Hashim al-Musa walikuwa tamta wote. Sheikh alipokufa Hussein akaondoka. Sheikh Hussein alipoondoka akaulizwa na Sheikh Muhammad Bakari, vipi unaondoka? Sheikh Hussein akamwambia ni makadiri. Kidogo akaja akaondoka Muhammad Bakari. Alipoondoka Muhammad Bakari, Hussein akamwambia mbona umeondoka? Muhammad Bakari akasema makadiri. Sasa makadiri alipoondoka kukaimbwa nyimbo hii, Muhammad Bakari kanawiri na Shamsi ya wafikiri, watampata wapi huyo mudiri, mambo yote makadiri. Allahumma salli ala. Muhammad Bakari kanawiri na Shamsi wafikiri, watampata wapi mudiri baada ya Muhammad Bakari? Mambo yote makadiri. Hussein Hashim alisema ni makadiri ndio wakaondoka. Yeye aulizwa sasa makadiri. Sasa wanasema kwamba Muhammad Bakari kanawiri na Shamsia wafikiri, watampata wapi mudiri baada ya Muhammad Bakari? Mambo yote makadiri. Sasa Sheikh asema kwamba bihadhi alkaifia, kwa mfumo huu, naqulu lahu aina dalil, tumwambia lete dalili. Sasa Muhammad hii, hebu lete dalili wewe binafsi, lete dalili, achilia mbali haya ya Muhammad Bakari kwamba mwachukua vipande vipande, lete kizima kizima, ulete kwamba hiki kipande hiki asema hivi na hivi na hivi na hivi. Kule Mtimbwani kulikuwa na msikiti mmoja, wakagombana wakajenga msikiti mwingine. Ukifika Mtimbwani kama watakwenda Kwale, pana msikiti hapo, ule ujengwa kinyume na msikiti ule kule. Ufunguzi wa msikiti ule aliitwa Shekhe Mkuu Shekhe Hemed bin Juma bin Hemed kwenda kuufungua msikiti huo. Kweli Shekhe Muhammad bin Ayub almarhum alikuwa aenda Kigirini, kuna maonyesho. Akafika pale Mtimbwani akaona kuna vikundi kule, akauliza kwamba panafunguliwa msikiti pale, pana nani? Pana Shekhe Mkuu. Kwa heshima ya Shekhe Mkuu, kwa sababu Shekhe Muhammad kasoma kwa Shekhe Ali marehemu, Shekhe Ali bin Hemed. Kwa heshima akaona ende akashirikiana naye, lakini yeye si mwalikwa. Ukafunguliwa msikiti, Shekhe Muhammad akaendelea kwenda zake Kigirini kwenye maonyesho, Shekhe Mkuu akarudi. Shekhe Shabani Muhammad bin Hariri akasema Ijumaa mbili Mtimbwani hazifai, hazifai, ni mji mdogo. Shekhe Muhammad Bakar al-Burhani akajitia kwenye ugomvi huo na Shabani Hariri. Sasa Shabani Hariri Muhammad Bakari akamwambia kuna kitabu chaitwa Al-Bajuri, asema inaharusika hata Jumaa 40 kijiji kimoja. Wale wa maawa wakaimba hatumtaki Bajura, hatumtaki Bajura. Sasa haya hatumtaki Bajura sisi, tutatize bwana. Sasa Bajura ni nani kwenye maulidi? Waimba watu wa maawa kwenye maulidi, hatumtaki Bajura. Kisa walitajiwa kitabu chetu Al-Bajuri. Sasa sema hatumtaki Bajura sisi. Ni kasida watu waimba kwenye maulidi, hatumtaki Bajura, hatumtaki Bajura. Ni kwamba ndio Sheikh asema kwamba lianna al-khatara kulla al-khatar, hakika ya hatari ya hatari zote, wal balaa alladhi nakhashahu kulluna, na balaa ambayo tunaogopa sote, huwa an yulbasa thawbu al-ibada, ni kuvalishwa mtu nguo ya ibada, lifili mubtadin, na la mzushi ghairi mashrui, ambalo ni kushariwa, bal min ijtihadi al-bashar, maulidi ni ijtihadi za kibinadamu tu. Wa hadha, na hili kwamba maulidi ni ibada, ma la nardahu, ni jambo ambalo hatuliridhii, bal wanuharibu, twalipiga vita, wanuhadhiru min, twalihadharisha watu. Walhasil, hasil ni kwamba anna al-itima bihadhi al-kayfiyya, kukusanyika watu kwa mfumo huu, amrun adiyun, ni jambo la mila, walaisa min al-ibadati fi shay'in, wala halikuwa katika ibada chochote.
Sasa mwenyewe Sheikh Muhammad Bakar al-Burhani amesema kwamba kukusanyika watu kwa mfumo huu. Mfumo hupi ndugu zangu Waislamu? Ni huo. Mfumo ni huo. Sasa Sheikh Muhammad, nakupa nasaha ndugu yangu, hebu kaa, tulia, fikiri, upate maamuzi. Maamuzi nini? Ima utulie au uendelee, lakini pamoja na hoja. Si kwenda maskani tu na ukakaa ukaambiwa nini. Hapana. Wewe pia mtu wa Tanga, wewe mtu wa Tanga mwadidi. Tuache wenye Tanga yetu tuijua. Na hiki ambacho umekuja nacho mwisho ni dalili kwamba umeshindwa ni hoja, kwamba mawahabi wanamgeuza mtume kuwa ni matatizo. Mtume twamgeuza matatizo vipi? Na sisi twasema vile mtume alivyoacha watu wafanya hivyo hivyo, na ndivyo mtume alivyosema. Kwa maana kwamba mtume kasema taraktukum fil mahajjati albayda, na waacha katika uwanja mweupe, lailiha kanahariha, usiku wake ni kama mchana, la yazighu anha ila haliku, hatoki hapo ila anaangamia. Hizi ni hoja nilizitoa Pangani. Narudia ndugu yangu, nakurudia ndugu ya Muhammad, hoja hizi tulizitoa Pangani ukashindwa kuzijibu. Shindwa kuzijibu. Nilipotoa muhadhara hapa kuelezea tukio mpaka Sheikh Abdullah akaingia kwenye mfereji pale, wasema amzulia Sheikh Abdullah akaingia kwenye mfereji. Ilikuwaje? Hebu eleza ilivyokuwa. Eleza ilivyokuwa. Mbona huelezi msafara mzima wa Pangani ilivyokuwa mpaka ukafukuzwa Tamta? Nani kakufukuza? Ni Muhammad Bakari. Wakati tunafanya mdahalo sisi Pangani, mimi na wewe, Sheikh Muhammad ashakufa. Sheikh Muhammad alikufa mwaka 97. Sisi tukienda Pangani 98. Ulipokuja ukafukuzwa Muhammad Bakari kwamba mbona umekwenda? Sasa si umekwenda tetea kitabu chake, mbona akufukuza? Hili mbona ukanushi kwamba sikufukuzwa? Umefukuzwa. Muhammad Isihaka achukua vipande vipande tu, huyu msimpatilize, huyu ni mharibifu tu. Kwani kitabu cha soma chote siku moja? Soma vipande vipande. Haya, hivyo vipande nilivyosoma virekebishe, visome kwa watu, alafu virekebishe, hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Si kweli? Naam.
Yeye mwenyewe ameshamaliza kusoma,
Nasema kafukuzwa, sasa atamalizaje kusoma na kafukuzwa?
basi naye asoma vipande vipande.
Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu yangu Muhammad, hii nazungumza Uislamu jamani, mimi nikisema sibahatishi. Hapana, nasema vile ninavyovijua. Kuna mdigo mmoja huko ndani, sio aitwaje yule, anaitwaje? Pia kanyamaza naona. Hadithi yake muongo, pana mbwa alia hapo. Sasa mimi muongo. Yule mbwa pia mkanya bwana, usifanye hivi kweli. Kajifungia chumbani kwake, kajiwekea vitabu asivyovijua. Akajiwekea vitabu kwa nyuma, yaonekana ana elimu asivyovijua huko nyuma huko. Sasa Hadithi yake ni muongo, hadithi yake ni muongo. Jamani, ni muongo. Nasoma kitabu cha Sheikh Muhammad Bakar al-Burhan, naisoma hiyo. Sasa uongo wapi na kitabu ninachosoma si changu? Sasa wewe unayeona kwamba yafaa kwa hadithi kadhaa, yafaa kwa hiki na hiki. Manake kule Pangani nilitoa aya hii, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hivi leo nimekamilisha dini yenu, nimetimiza neema yangu kwenu, na nimeridhia Uislamu ndiyo dini kwenu. Aliposema hivi Mwenyezi Mungu, ulikuwa hakuna maulidi, ulikuwa hakuna itima, kuna taraki. Pia Mtume akasema, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila janna wa yubaidukum 'anil nar illa alimtukum bi, sikuacha chochote kinachowapeleka peponi, sikuacha chochote kinachookoa na moto, nimewafundisha. Aliposema hivyo Mtume kwamba sikuacha ambacho kinapeleka peponi, maulidi ilikuwa hakuna. Dakika zangu zikamalizika, nikatulia. Sheikh Muhammad Idi, haya kwako. Akaniuliza swali baada ya kutoa hoja, auliza swali, je, kama kuna kilichokuja baada hapa chaitwaje? Namwambia hakuna kilichokuja baada hapo, na kama kilikuja mtume hayupo ni bid'a. Mimi nitatoa, toa. Mimi nitatoa, toa. Ikaishia hivyo. Sasa leo afanyaje? Nasema tena, kuliandaliwa mdahalo Vingunguti, Dar es Salaam. Pana msikiti karibu na mahakama ya mbuzi, wanaita mahakama ya mbuzi pale pale kuna soko ya mbuzi karibu. Pana kijana mmoja imamu wa msikiti huo aitwa Hamisi Mpemba, wakaniita nikenda. Kulikuwa na fomu kumbe ya mashehe watakaohudhuria watie saini zao. Mimi nikatika saini yangu mapema. Sheikh Muhammad Idi alipelekewa, bwana tia saini hapa, asema ya nini hapo? Baada ya kuona jina langu na akanushe. Na akanushe hilo. Sasa leo namuomba shekhe kwamba hapana. Yeah? Nimekumbushwa hapa, kumbe pia uliitwa tangamano wewe, uliitwa. Hujajibu kwamba utakuja au utakuja. Uliitwa. Sasa nakuita tena, haya njoo. Au niite mimi Dar es Salaam. Nije kama ni Jangwani, kama ni Mnazi Mmoja, kama ni wapi, niambie bwana njoo Jangwani, njoo Mnazi Mmoja. Almuhimu, siku moja tuko Dar es Salaam Kinondoni, msikiti wa Ansari Sunna Kinondoni. Akaja bwana mmoja anasema, hapo Mwananyamala pana shekhe amekuja kutoka Lamu, asema ana tani 20 za vitabu vinavyojuzisha maulidi. Sasa ataka watu wende. Twende. Tukenda kufika, haya ni mdahalo au shekhe atazungumza? Sema shekhe atazungumza, alafu nyinyi mtamuuliza maswali. Shekhe akazungumza. Akazungumza mpaka akamaliza. Lakini hoja aliyotoa ni hiyo, faliyafrahu huwa khairu mimma yajmaun. Nikamwambia shekhe, kwani amri ziko ngapi? Faliyafrahu naomba ni amri hiyo. Je, amri ziko ngapi? Tuli. Kumbe pia hajui amri ziko ngapi. Nikamwambia nikusaidie, amri ziko mbili. Kuna amru ujubii na amru ibahiyi. Kuna amri ikija ni wajibu, ukiacha upata dhambi. Kuna amri ni suna, kwamba ukiacha upati dhambi, lakini kwa kujua kwamba amri hii ni ibahi mpaka kutangulie katazo. Kukija katazo baada, yani alafu ikaja amri, amri ile si lazima. Mfano, idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa, ikiadhiniwa swala siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, nendeni kufuata utajo wa Mwenyezi Mungu. Hii ni amri ujubii. Alafu ikaja katazo, wadharul bai, acheni bei. Ikaja amri nyingine, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardh, swala ikimalizika tafanyika nini kwenye ardhi? Sasa kwa sababu kuna katazo kwa amri itakayokuja ni ibahi, kwamba si lazima ukiswali tuende zako, kwa sababu ni imekuja katazo, amri nyingine ikija ni sunna. Sasa hiyo amri hiyo faliyafrahu ni amri gani hiyo shekhe? Tuli. Shekhe niambie ni amri gani hiyo? Taka tuendelee, una tani 20 wewe. Tuli. Yule mwadhini pale wa msikitini anasema hebu ndeni kwa mmefuja fujo msikitini kwetu mawahabi. Si mmetuita?
Swala ikakimiwa, tukaswali tukaondoka. Almuhimu ni kwamba si rahisi, si rahisi kwa jambo kama hili. Ndio Sheikh naye Muhammad Eid analeta maswali mengine ambayo sio. Sasa asije akatutoa, hatuwezi tukamfuata huko aliko, lakini kaja na mambo mengi. Kullu, angalia, kullu haimalizi kila kitu, kwa sababu kullu yaakhudhu kulla safinatin ghasba. Uona kuna kullu, je, mbona hakulichukua ile jahazi? Sasa tukusomeshe, njoo kwenye mdahalo. Lakini angalia Mwenyezi Mungu asema wal mutallaqatu, hii wal mutallaqatu hii ni kullu hii. Che. Nilikanywa niseme hivi. Wal mutallaqatu yani yatarabbasna min thalathat qurui. Alafu bwana anasema wa nini ile wa ulatul hamli, na wenye mimba. Sasa mbona kule hao wenye mimba mbona hakuingia kule? Kwa sababu pana kulu hapa. Hii si kulu. Hii wal mutallaqatu ni istighraq aljins, inamaliza jinsi ya kila mwanamke aliyeachwa sina mimba. Ndio maana ikawa ni wal al, ni lamu ya istighraq aljinsi, ni lamu inamaliza jinsi ya kila mwanamke asiye na mimba hivi. Na hii yakhudhu kulla safinatin ghasba, kuna kitu wakiita takhsis. Takhsis ni nini? Huyu Al-Hadhir asema fa aradtu an aibaha, nilitaka kuitia kasoro hii jahazi. Kwa nini itie kasoro? Waraahum malikun yakhudhu kulla safinatin ghasba, kuonyesha kwamba anachukua jahazi zima. Umar bin Khattab radhiallahu anhu anasema ilikuwa tukisoma aya hii yakhudhu kulla safinatin salihatin ghasba, huwa tukisoma hivyo. Kuna nini? Ni hoja? Huko usitupeleke huko, usitutoe huko, tuwe bapa hapa kwenye maulidi, tupe hoja madhubuti. Je, kitabu hiki cha Sheikh Muhammad Bakari wakikubali? Na kama wakikubali asema hivi, na kama hukikubali tuambie unavyotaka wewe, tuambie ulivyoelewa wewe. Kitabu kumbe unacho, tusomee. Waja tusomea 40 yawman fi Tanzania. Sio haja yetu sisi. Hii tuhusu nini Tanzania? Tuhusu nini? Kama wamekuja wakatembea siku 40, sasa tumewaita sisi, wamekuja wenyewe. Alafu je, walichokizungumza ni kipi? Hatuna haja nacho. Muhammad Bakari kazungumza kuhusu maulidi kwamba si bid'a, ni bid'a, si dini, si katika dini. Sasa wewe unasema mwamonea, asema vile ambavyo hatumuonei, vieleze wewe. Lakini kule sema mazizi si watu hivi wanamfanya mtume hivi, ni kutoka kwenye mada, usitutoe na hatutatoka, tuko hapa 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 mpaka utoe ushahidi. Huna ushahidi, waambie jamaa zako nimeshindwa, alafu tuendelee mbele. Lakini almuhimu hivi, ndugu zangu Waislamu, kesho tutakuwa ghuraba tukielezea mlango wa pili kwenye kitabu hiki, alafu tumgoje, tutamgoja kidogo, maana tukishamgoja akija, haya, almaulidu wa dini, maulidi na dini, kitabu hiki cha Saikatul Muhrika, mlango huu almaulidu wa dini, maulidi na dini, ukurasa wa 26 mpaka ukurasa wa 27, almaulidu wa dini, kesho inshallah, ili ufaidike na mada yetu hii inshallah. Kesho hebu hudhuria uangalie kwamba je, maulidi na dini, anasemaje shekhe kuhusu maulidi na dini? Ni vipi maulidi na dini? Njoo usikilize vizuri ili uweze kupata faida, na tutasema kwamba nyati alishikwa ni mtego. Ule mtego ulikuwa ni mkavu. Komba hakutaka apone, akamwambia utie mate, yani itie mate ile kamba. Akaitia mate, akaitia mate, akaitia mate mpaka ikambana sawa sawa. Komba amwambia nyati, umeoroweka. Umeoroweka huo. Sasa Sasa shekhe wangu, ndugu yangu, umeoroweka. Assalamu alaikum. Swali.